Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya Jumapili ya Mtende ambayo tunasema Palm Sunday. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwa sababu ya mafundisho ya siku ya leo. Ningependa tusome katika kitabu cha Marko 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 ambapo Biblia inasema ya kwamba hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mzeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwana punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamleteni. Na mtu akituambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anahitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnamfanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakamruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nataka kuchukua nafasi hii na kusema asante kwa sababu ya siku hii ambayo umenipa na kwa sababu ya uwepo wako ambao umeweza kutupa kwa ajili ya neno lako. Ni wakati ulio mwema ambapo tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo nimeweza kusoma na yale ambayo tunaenda kupitia kwa ajili ya wema wako, ya kwamba Mfalme ukaweze kunena pamoja nasi na ukaweze kutupa mwangaza wako na uwepo wako juu ya maisha yetu. Nasema asante kwa maana unaweza, tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, nachukua nafasi hii kukushukuru sana ya kwamba siku ya leo tunaongea juu ya Palm Sunday ama Jumapili ya Mtende, ambapo tunasherekea Kristo kama mfalme katika maisha yetu. Na tunaona kwamba hapa Biblia inatuonyesha jinsi Mungu alivyo upanga ulimwengu. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba kwa mara ya kwanza Kristo anakubali kuwa mfalme. Na unaposoma Biblia unapata ya kwamba Kristo mara nyingi wakati hata alipokuwa akitembea, akiwaponya watu, akiwafufua wale ambao wamekufa, alikuwa anawaambia kwamba msimwambie mtu yeyote kuhusu haya. Lakini hapa tunaona ya kwamba Kristo anaingia kama mfalme na ufalme wake umefika na kila mtu ako tayari na anamchukua na anakubali kuwa yeye ndiye mfalme katika maisha yao. Na kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hata walipokuwa Yerusalemu, karibu na mahali ambapo walikuwa, Biblia inatuambia kwamba Mungu walitumwa ili wakaweze kwenda kuwatafuta mwanapunda. Na hawa wanaambiwa kwamba waende wampate mwanapunda ambaye bado hajatumika ama hajatumika kwa kazi yoyote ama na mtu yeyote kupanda juu yake. Na walipoenda, Biblia inawaambia kwamba kulingana na Biblia inatuambia kwamba waliambiwa kwamba mtakapofika mtakuta yule punda na mfungue na mletee Kristo. Wakati walipofika ili wamfungue, kuna vile walikuwa wameambiwa kwamba watu watamuuliza mnampeleka wapi, lakini hao Jibu vile Kristo alikuwa amewaambia, na Kristo alikuwa amewaambia kwamba wanaenda kumtumia na kumrudisha ama kumrejesha hapo hapo. Ndipo hapa tunaona ya kwamba Kristo anakuja na anapanda yule punda, mwanapunda, na kuanza kutembea, na watu wengi wakamshangilia, watu wengi wakaona kuwa Kristo ameweza kuonekana. Kwa hivyo wakaanza kushangilia kwa wingi sana. Na baadhi ya mambo ambayo tunajifunza tunapoangalia kwamba wakati Kristo alipoingia katika mji ule na Yerusalemu, na aliingia akiwa mfalme, ni kwamba wakati ule Kristo aliweza kuonekana na kuwa mfalme, na pia aliweza kuonekana kuwa yeye ni kama bingwa katika maisha ya hawa watu. Ndipo tunaona ya kwamba Kristo sasa anapoingia watu wanasherekea, watu wanakuwa na shangwe na nderemo na wanamkaribisha kwa wingi sana. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Kristo aliruhusu yakaweza kufanyika, lakini kwa muda mwingi wakati Kristo mwenyewe alipokuwa haikukuwa rahisi ya kwamba akaweze kuruhusu, akaweze kushangiliwa, akaweze miujiza ambayo alifanya na vitu mingi, vyote hivyo ilikuwa vigumu. Na Biblia inatuambia kwamba kuna vile waliweza na kutengeneza njia kwa kuweka mavazi, kwa kutambaza vitu vingi. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo yaliyofanywa kumaanisha yeye ni mfalme. Naam. Siku ya leo mpendwa, licha ya maelezo mengi ambayo nimekuelezea, ningependa kuzungumza haya ya kwamba wakati tunapoenda mahali, kwa mfano katika nchi yetu tukiwa na viongozi, kuna kitu kinaitwa the red carpet. Red carpet huwa inamaanisha kwamba ni watu ambao ni viongozi maarufu katika nchi, yani VIP, wanatumia hiyo red carpet kuweza kuingia pengine mahali, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni ukumbi fulani ambapo pengine kuna mkutano. Kwa hiyo unaona ya kwamba watu wanakuja na wanapewa red carpet ambapo wanapitia, akiwa ni rais anakuja, ikiwa ni waziri, ikiwa ni mtu ambaye ana nafasi fulani nzuri katika jamii. Kwa hivyo hapa ilikuwa tayari ishatabiriwa na nabii Zakaria. Zakaria alishatabiri kwamba atakuja na atapanda mwanapunda. Unaposoma hapo Zakaria 9:9 inaanza kueleza kuhusu Kristo mwenyewe, vile atakuja, vile ataonekana kama mfalme na mambo ambayo yatatendeka. Kwa hivyo hapa tunapoendelea tunapata kwamba Kristo sasa anakuja na kudhihirisha kwa kanisa. Anajidhihirisha kwa watu wake, na kuna mambo mengi ambayo watu hawakuelewa wakati Kristo alipoonekana on this day tunaita Palm Sunday. Ni kwamba Kristo anakuja na kuonekana, na kuonekana kwake alionekana kama mfalme. Na wengi wa mji huo walijua kwamba Kristo anaenda kupindua ile empire inaitwa the Roman Empire, ya kwamba uongozi ambao ulikuwa wa Roman Empire unaenda kupinduliwa. Kwa hivyo matarajio yao ilikuwa ya kwamba mfalme amefika na ufalme wa kisiasa sasa ndio walifikiria kwamba unaenda kuwaokoa. But it is different from what they were expecting. Ndio maana siku ya leo ningependa kuelezea kwamba Kristo angependa sisi kama jamii, angependa sisi kama kanisa tukaweze kushikana mikono na tukaweze kuelewa ni jambo lipi ambalo anataka kuzungumza pamoja nasi, ama ni jambo lipi ambalo anapenda sisi tukaweze kulijua. Siku ya leo najua watu wengi wameenda kanisani, kuna wale wamebeba mitende wakienda nayo kanisani, kuna wale ambao wametembea hapa na pale wakiwa wamefurahi kwa sababu kuna furaha na Hosana ambaye ni mfalme ameweza kuonekana na kudhihirika katika maisha yao. Kwa hivyo sisi tunaposherekea siku ya Jumapili ya Mtende, lazima tukaweze kukumbuka mambo kadha wa kadha, ya kwamba siku hii ni siku ya manufaa kwa kila Mkristo yeyote, lakini ni manufaa tu iwapo sisi tunakubali na kuelewa ya kwamba Kristo amezaliwa, ameonekana kama mfalme. Kwa hivyo na kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwamba aje ayatimize mambo fulani. Na kutokana na kuzaliwa kwake tunaona kwamba sasa imefika mwisho wa kitu kinaitwa fulfillment, ama kutimiza ile ndoto ama ile jambo ambalo iliweza kumleta hapa duniani. Kwa hivyo Jesus appeared as a king because the time for crucifixion was near. Kumbuka tunapozungumzia kuhusu hii siku ambayo inaitwa Jumapili ya Mtende, tunazungumzia kuhusu Yesu kuonekana kama mfalme. Na kumbuka Kristo alisujudiwa kama mfalme kwa muda mfupi na baadaye akakeukwa na watu wakasema asulubishwe.
Kwa hivyo tunapoongea siku ya leo, ikiwa hii Jumapili, tunakumbuka ya kwamba wiki hili tunaliita ni wiki la takatifu ama the Holy Week, ambapo tunaanza kukumbuka kwamba Kristo ameonekana kama mfalme katika maisha yetu. Lakini ni ufalme upi ambao tunatambua katika Kristo? Kwa sababu wale Warumi walitambua kwamba ufalme wa kisiasa, ufalme wa mambo tofauti ambayo ilikuwa katika maisha yao. Lakini sisi tunahitaji kugundua kwamba kumbe Kristo hakukuwa mfalme ambaye alikuja kwa sababu ya siasa, hakuwa mfalme ambaye alikuja kwa sababu ya mambo mengine. Badala yake yeye alikuwa mfalme ambaye alikuwa ni mkombozi. Anakuja kuwakomboa wananchi, kuwakomboa watu wote kutokana na nguvu zote za kishetani. So it is important ya kwamba sisi tukaweze kuyashuhudia haya mambo na tukaweze kuyajua kwa sababu ni ya muhimu sana. Kitu kingine ambacho tunaweza kujifunza ya kwamba Jesus appeared as a king because he was the Son of God who was to be praised before officially leaving the earth. Kabla Yesu hajaacha ulimwengu ilikuwa lazima asujudiwe, lazima aabudiwe, lazima ajulikane ya kwamba yeye ni mfalme. Na kwa hivyo ufalme wake unadhihirika hapa muda mfupi ndipo akaweze kusulubiwa. Kwa hivyo sisi tunapozungumzia juu ya Palm Sunday, tunapozungumzia juu ya the Holy Week ambayo tunaingia ndani, tunapozungumzia mambo yote ambayo for example Good Friday, the Easter Sunday na Easter Monday, tunaposherekea haya mambo yote tunakumbuka ya kwamba kumbe Kristo ni mfalme. Kwa hivyo kutokana na ufalme wake yeye amesujudiwa, na licha ya kwamba alisujudiwa kama mfalme, bado kuna watu waliokuwa na wivu walimuona. Kwa mfano Mafarisayo, Masadukayo na wengine, hata na makuhani wengine wakaona ya kwamba hapana, huyu mtu asulubiwe, huyu mtu anaenda kinyume cha sheria, kinyume cha mambo yote yaliyowekwa, na anakeuka yale ambayo Mungu anahitaji katika maisha yake. Kwa hivyo sisi tuna neema ama tuna uwepo iwapo tunaenda kanisani, tunajua ya kwamba sasa Kristo amezaliwa katika maisha yetu kama mfalme, na ni mfalme ambaye anaenda kusulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Ni mfalme ambaye anaenda kushujudiwa ili akaweze kuleta amani katika maisha yetu. Tunapohitaji amani, basi tumkaribishe mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Na tunapomkaribisha katika maisha yetu, basi atatupa amani, atatupa ujasiri, atatupa ushindi katika mambo yote ambayo tunapitia. So it was his recognition as a king that attracted his attack from the other part. Mara Kristo alipokuwa akitembea, alikuwa anazungumza, alikuwa anaponya watu wakiwa ni wagonjwa, alikuwa anafufua wafu, na pia alikuwa anatabiri na anaongea unabii juu ya watu. Na kila unabii aliyozungumza baadaye aliwaambia kwamba msimwambie mtu yeyote. Lakini hapa sasa Kristo amekuja in an official way na ameamua kwamba aonekane kama mfalme. Kwa hivyo wanapozungumza wanazungumza juu ya mfalme. Na kutokana na haya tunaona ya kwamba sasa Kristo anaonekana kama mfalme na yeye ndiye sasa the king. Na hapa iliweza sasa kuwawezesha watu kama Masadukayo, kama Wafarisayo na watu wengine, hata viongozi katika nchi, wakaanza kuona huyu mtu anataka kupindua nchi, huyu mtu ana mawazo yaliyo mabaya. Kwa hivyo kutokana na hayo ilifanya Kristo akaweze kusulubiwa. Naam, kwa nini watu wanataka kumsulubisha Yesu Kristo? Haikukuwa kwa sababu Kristo yeye alikuwa asulubiwa kwa sababu ya kitu kingine, lakini ilikuwa kwa sababu ya dhambi zetu. Na kwa sababu ya hayo, hao watu wanataka ku fulfill the covenant ama the plan of God, ya kwamba mpango wa Mungu kaweze kudhihirika kutokana na kusulubiwa kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya msalaba, juu ya kusulubiwa kwa Kristo, tunazungumza juu ya masuala ambayo yanainuka katika jamii zetu, yanainuka katika vitu vyote ambavyo tunapitia. So sometimes we have different reactions against people. Tunaweza kuwa na reaction against our lives, against our churches, against what we do, kwa sababu hatujaelewa kila ambacho Kristo anataka katika maisha yetu. Kila ambacho Kristo anataka katika maisha yetu ni kwamba Kristo anataka sisi tuzungumuze pamoja naye, tukamwelewe na tukaweze kufanya kazi pamoja naye. But instead it was the vice versa, ya kwamba watu wote hawa walimjua Yesu, Lakini hawakujua Yesu ni nani. Baadaye walipomuona kama mfalme, wakashtuka, wakafikiria kwamba anaenda kuondoa uongozi uliopo. Lakini Kristo naye alikuwa anatimiza yale maandiko vile yalikuwa yameandikwa katika kitabu cha Zekaria 9:9, ambapo ya kwamba lazima aonekane na mwanapunda na baadaye Kristo asulubiwe, na baada ya kusulubiwa ili Kristo akaweze kuokoa ulimwengu. Kwa hivyo wiki hili unapokaa nyumbani, unapofanya jambo lolote, kama kuna kitu ambacho unahitaji katika maisha yako, lazima ukaweze kujiuliza. Kuna utofauti kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa ulimwengu. Wakati tunapozungumza juu ya ufalme wa ulimwengu, mfalme wa ulimwengu is on political, na political is also on the economic. Ndio maana unapoangalia hata katika nchi yetu ya Kenya, unaona ya kwamba kuna mambo mengi watu wanapigana. Unapata watu wanaenda kwa ma streets, wanakimbia wakirukaruka because wanataka, wanasema ni haki yao. That's okay. Unaweza piga ile kwa street, unaweza kimbia, unaweza fanya kila kitu, but at the end of the day kuna kitu ambacho hujafanya. And lazima ujue kwamba kuna vitu ambavyo umepoteza, and you need to sit down and ask yourself, kwa sababu when the kings are in power, ama viongozi wakiwa katika uongozi, whether wanamjua Mungu ama hawajui Mungu, on their political and economic purpose they must achieve it. Na that is even is biblical. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanamsumbua Mungu wakisema ya kwamba hawataki Mungu awe kiongozi yao, wakasema ya kwamba tunahitaji mfalme yule ambaye kama nchi zingine. Walipopewa Sauli, Sauli aliweza kuwanyanyasa, and already God warned them, akawaambia kwamba mambo yenu haitakuwa mzuri kwa sababu ya uongozi huu. Ndio maana unaona ya kwamba hata katika nchi yetu na nchi zingine kuna viongozi, lakini bado kuna so very many things that are happening despite the fact you are dissatisfied, despite the fact you are making a lot of noise. But if you can raise an alarm, alafu uangalie the King of Kings who is God, uangalie Yesu Kristo kama yeye ndiye mfalme wako, basi mambo yako itakuwa sawa. Lakini kwenda kukimbia kwa street, it will not help you. Kwenda kufanya vitu vyote vile unafanya haitaweza kusaidia. Ni lazima uchukue uamuzi na uangalie uone ya kwamba what is the best thing. If Jesus was welcomed as a king, in a few moments people rejected him as a king because they said, we thought that he came to save us politically, but he's not saving us. We thought that he came to save us economically, but he did not save us. Kumbe Kristo alikuja kuwaondoa wale ambao wameweza kupigwa na magonjwa wakaweza kupokea uponyaji. Kumbe Kristo alikuja kwa sababu ya wale ambao wana shida mbalimbali, wale watu ambao wako na stress, yeye anaweza kuondoa stress. Lakini hao nao hawakujua hiyo. But walifikiria kwamba Kristo amekuja kuchapa siasa na siasa zake anaenda kuondoa ulimwengu ama uongozi ambao uko katika nchi ya Roma. Kwa hivyo ni vizuri sisi tunapokutana pamoja na tunapohubiri injili ya Yesu Kristo tukajua ya kwamba we have a better option, and one of the better option tunaweza kuwa nayo wiki hili is to make a decision and accept Jesus Christ as Lord. Na tuseme ya kwamba Bwana, tumekukubali katika maisha yetu, na sisi tunakubali wewe kama mfalme ambaye unaenda kutuondoa katika matega, nguvu zote za ibilisi, nguvu zote za kishetani, mapepo yote ambayo inatumwa juu ya maisha yako, ya jamii yako, ya watu wako, ikapate kushindwa. So tunapiga na kutega nyara mitego yote ambayo ibilisi anaweza kutumia kinyume cha maisha yetu. Kwa hivyo mimi ningependa, mpendwa msikilizaji, kukwambia kwamba Kristo anakupenda na angependa wewe utumie such occasions kama hii Jumapili ya Mtende, ukaitumie kwa kumkaribisha katika maisha yako. You welcome him in your life. In most cases, Jesus did not want people to reveal who he was because his mission could not be accomplished. Kama Yesu angesema mapema, angeanza kueleza yeye ni nani, wangemuua kabla ya wakati wake kufika. Wangemshika, wangefanya mambo yote. But when Jesus now knew that the time has come, wakati umefika, sasa alikuja wazi wazi na kuonyesha kwamba yeye ni the King of Kings. Yeye ni mfalme. Kwa hivyo ndio maana unaona ya kwamba carpets zinawekwa, watu wanabeba matawi, wanakimbia, wanafurahi, wanafurahia kwa sababu Kristo anakuja. Kwa hivyo sijui ni furaha gani ulio nayo siku ya leo. Tunatakana kuwa na furaha kwa sababu Kristo anatenda mambo mazuri juu ya maisha yetu. Kristo anatenda mipango iliyo ya ajabu juu ya jamii zetu, juu ya mambo ambayo tunapitia, ya kwamba yeye anakuwa kimbilio, anakuwa kiongozi katika maisha yetu, anakuwa yeye ndiye mwenye anatupa uwepo wake katika maisha yetu. Kwa hivyo tuchukue nafasi ya Jumapili kama hii, ama tuchukue nafasi ya siku kama hii Tunaposherekea tusherekee tukimkaribisha Kristo ndani ya mioyo zetu, na tukubali ya kwamba Kristo sasa anajulikana kuwa yeye ni mfalme zaidi ya mfalme ya wafalme wengine. Yeye ni Mungu zaidi ya miungu yote. Yeye ni Bwana wa mabwana na ni Mungu ambaye yeye anaweza kutuwezesha na kutuondoa. So people misunderstood the coming of Jesus. Watu wengi waliposikia kuhusu kuja kwa Yesu, wengine wakaanza kufikiria kwamba pengine kuja kwake kwa Kristo kuna mambo tofauti, kuna mambo ambayo sio mazuri. Lakini jambo ambalo ningependa kuelezea msikilizaji ni kwamba Kristo alielewa na akajua ya kwamba kabla ya watu kumtambua kuna wale watakaomtambua mapema. Ndio maana hata wakati Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, alikuwa anauliza, watu wanasema mimi ni nani? Swali hilo lilikuwa linaulizwa kwa sababu ni swali ambalo Kristo alikuwa anajiuliza, je, watu hawa wananijua kama nani? Kwa sababu alisikia watu wakisema, wengine walisema yeye ni mfalme, lakini kumaanisha ufalme waliomaanisha ni tofauti. Wengine walisema yeye ni Yohana Mbatizaji, wengine walisema yeye ni Musa, wengine walisema yeye ni Eliya, na wengine wakasema mengine mengi ambayo walisema kumuhusu Yesu. Lakini hapa sasa peupe Yesu anakuja kama mfalme. Kwa hivyo katika maisha yetu, sijui kama tumekubali Kristo kama mfalme wa maisha yetu. Tumekubali Kristo kuchukua ushukani juu ya mambo yote ambayo tunapitia. Ni vizuri tukaweze kutambua na tukaweze kujua ni masuala yapi ambayo tunapitia. Some thought he was a political messiah. Walifikiria pengine Kristo amekuja kisiasa tu na akaweze kuwaokoa kutokana kwa kisiasa. Some thought that he was there because yeye sasa alikuwa anaenda kuchukua ushukani kama king wa nchi ya Urumi. Lakini it is not that way. It was because of he wanted to heal the sick. Alikuwa anataka kuponya wale ambao ni wagonjwa, kufufua wale ambao wamekufa, and that was the mission of our Lord Jesus Christ. They failed to understand the purpose of Christ while in this world. Watu wengi hawakuelewa, hawakujua nini ambacho hasa kile ambacho Kristo alikuwa anahitaji, hasa kile ambacho Kristo alikuwa anataka katika maisha yao. But once we understand what Jesus Christ wants in our lives, then it becomes the best thing. So wakati tunaposherekea kwa sababu ya Jumapili ya Mtende, tunaposherekea kwa sababu ya mambo yote ambayo tunapitia, lazima tukaweze kuchukua nafasi tukajiuliza ya kwamba je, ni mambo yapi ambayo Kristo anazungumza pamoja nasi? Ni mambo yapi ambayo Kristo ananena juu ya jamii zetu, ananena juu ya watoto wetu, juu ya mambo yote ambayo tunapitia. So they shouted to crucify because he had failed to perform the right duties, because he was not the Messiah they had expected. Sasa wakati Yesu anaonekana kama mfalme, anakuja, anapanda mwanapunda na kuweza kupita, watu wanasherekea, watu wanaruka, watu wamefurahi, watu wote wanarukaruka wakisema, wacha tukaweze kumwabudu Bwana kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Baadaye waliweza kuudhika. Kuudhika kulitokana kwa sababu one, wali expect ya kwamba he was the political messiah. Wali expect ya kwamba he was going to save them from the economic situations they were going through, lakini haikuwezekana. So at the end of the day, kile kitu kinafanyika ni kwamba they say now what we do, let us crucify this man. Kwa sababu katika nchi yao ilikuwa mtu yeyote akifanya jambo ambalo sio nzuri na ni kinyume cha matarajio, wanamsulubisha. Kwa hivyo wakasema wacha tukaweze kumsulubisha huyu mtu. Kwa hivyo wakajaribu ili wamsulubishe, but kumbe it was the will of God. So they crucified Jesus. They shouted and said, let him be crucified. Na akaweze kusulubishwa. Kwa nini waliweza kuongea hayo? Kwa nini waliweza kuzungumza hayo? Kwa sababu they were not aware the why Jesus Christ was made a king. Why Jesus Christ was speaking to them. Leo ningependa kuambia kwamba mpendwa, lazima tuelewe the purpose as to why we go to church. Tunaposherekea, tunapoenda, tunasema Palm Sunday. Palm Sunday means is a Sunday that we have peace with us. Kama unahitaji amani na marafiki zako, amani na jamii yako, amani na watu wote, then it is possible on that day we call the Palm Sunday. Unapopebana na ule mtende, unabeba amani. Unakubali amani ya Kristo katika maisha yako, unakubali kufanya mambo ambayo ni mazuri. So Palm Sunday is a Sunday to remember Christ in our hearts and welcome him as our King. Kwa hivyo tunapoongea juu ya Palm Sunday, ni Sunday ambayo tunakuja pamoja, tunakumbuka Kristo.
Na tunapokumbuka Kristo tunamkaribisha ndani ya moyo wetu, na tunapomkaribisha ndani ya mioyo zetu tunamkubali kama yeye mfalme wa wafalme. Kwa hivyo wapendwa, sisi tunapomjua Kristo, sisi tunapomtumikia Kristo na tunapoelewa kile ambacho Kristo anatenda katika maisha yetu, lazima tukaweze kuomba. Lazima tukaweze kukaribisha Mungu katika maisha yetu, katika jamii zetu na katika mambo yote ambayo tunapitia, ya kwamba Kristo akaweze kuonekana na Kristo akaweze kutenda yale mambo ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Na akishafanya hivyo, tunapata ya kwamba mambo yetu yanakuwa sawasawa kulingana na vile Kristo anavyohitaji katika maisha yetu. It teaches us to follow Christ with all our hearts, ya kwamba pia tunajifunza ya kwamba kwa moyo wetu wote lazima tumfuate Kristo. Tunaposherekea hii siku ambayo tunaita Jumapili ya Mtende, lazima tukamkumbuke Kristo na mioyo zetu tukaelekeze kwake Mwenyezi Mungu. Then the carpets that were put was a sign of welcoming Christ as a king and expresses him to be to overthrow the Roman Empire. According to them, they thought ya kwamba the carpets that were made, yale maleso yalikuwa yanawekwa, nguo zote na vitu vyote vilikuwa vinatandikwa ili mwanapunda ambaye alikuwa amembeba Kristo akaweza kupita. Walifikiria kwamba it was meant for the political king so that the king overthrows. But it is the vice versa. Kitu ambacho tunataka kukumbuka at the moment is that Christ came to die because of our sins, and Christ is ready to die because of our sins. Christ is ready for each and everyone. That's why we celebrate the Easter holiday. Ya kwamba tunasema Easter holiday kwa sababu the Easter holiday is remembering the death, the resurrection and the coming back of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo wewe kama hujui ya kwamba unapoongea juu ya Palm Sunday ni amani ambayo Kristo alituachia, kwa sababu alisema ya kwamba na amani iwe pamoja nanyi. Kwa hivyo na tunahitaji amani katika maisha yetu, amani katika ibada zetu, amani katika nchi yetu, hata katika nchi yetu ya Kenya. We just need peace. We need to pray for peace in our country, ya kwamba Mungu akaweze kutuwezesha. But sometimes it's difficult to pray for a person who cannot listen or who cannot do the right thing. For example, watu wengi katika nchi yetu ya Kenya hata wakiambiwa vitu hawaelewi. Kuna mtu mmoja anaweza zungumza kitu wao wanafuata tu, lakini it is a wrong thing. But why can't we take our time to think about Christ? Kwa nini hatuwezi kuchukua muda? Even the political structures in this country, if they could mobilize people to know Jesus, even pray for our country and make proper prayers, then it could be better. But the worst thing is that these days, hata makanisani, we are entertaining politicians. Wanakuja kuharibu makanisa. At we take a lot of time, politician ndio wanaongea kwa kanisa. Sasa wachungaji hatuna nafasi ya kuzungumuza. Even on media, watu wa media wanaonyesha vitu ya wanasiasa, hawaonyeshi mahubiri ilihubiriwa. We cannot know what was preached in the church. We only see hate speech in churches. Why? Because the devil has taken over through the political structures. Na lazima tukaweze kuomba. Wewe ukiwa mchungaji katika kanisa lako, hata wanasiasa wakija, think about your preachings. And even sometimes it's not bad to give them a break to speak from outside the church, because the church is a holy place. Ndio maana unaona wanasiasa wengi wako na laana na vitu mingi vinawafuata, because they speak ill things. And us tukiwa madhabahu ya Mungu tunajiunganisha na siasa ya wachawi, ya waganga, ya watu ambao hawaelewi mambo ya Mungu. It is always good, even politicians, if you listen to preachings, also change your hearts and know that make noise outside from the church. Vitu vyote hivi wanaongea na vitu vyote wanafanya, it is against the wishes of God. Let us pray for our country and ensure that Palm Sunday is a Sunday of peace. We release it to God and we allow God to minister to us. Ukiwa ni mtu ambaye unaenda kanisani, think about Jesus more than thinking about the world. Let your heart be close to God. Minister to what God is speaking to you, because that's exactly what God is looking for. God is looking for you so that you can speak what you understand and what you know about him. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapokutana pamoja, wakati tunapoongea, sisi lazima tukaweze kujiuliza kwamba je, ni mambo yapi ambayo tunayafanya na ni vipi ambavyo tunaendelea kuyafanya. So ni vizuri tukatoke katika mambo ambayo ni mabaya. So we mark the Palm Sunday to remember Christ as our savior and deliverer. Kwa hivyo yeye anatudeliver, yeye anatuokoa kutokana na mambo yote ya ibilisi. Then another thing is that Jesus came as a king not to save Them from the Roman Empire, but to save them from the curses of death. Watu wamelaaniwa kwa sababu ya laana za vifo, vitu vingi ambavyo tunafanya. Some challenges we face in our families, the economic situation even we are facing in our country, it could be accompanied with a curse. But if we could pray and ask God in our lives, na tukamuulize Mungu akaanze kunena pamoja nasi, then things will go on well. Na mambo ya Mungu yataweza kuleta shangwe katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, mimi ningependa kuwahimiza ya kwamba the time for Christ to crucifixion had come and it was important that he was to be crucified. So Jesus was preparing for his death. When we talk about the Palm Sunday, Palm Sunday ilikuwa a Sunday that Jesus was in preparation for his death. It was something to be done, that Jesus to be praised as a king, Jesus to be accepted as a king, and Jesus to be praised and also to be said that is Hosanna of the highest order. So meaning that he is the Prince of Peace. Kwa hivyo sisi tunapokuja pamoja kama jamii ile ambayo tunamjua Mungu, sisi tunapokuja pamoja kama watu tunaoelewa mafundisho ya Kristo, mambo ambayo Kristo ananena pamoja nasi katika jamii zetu na katika mambo yote, lazima tupeane maisha yetu kwa Mungu. Mpendwa, ningependa kukuhimiza kama umesikia haya mahubiri ya kwamba siku ya leo mpende Kristo. Mkaribishe Kristo katika maisha yako, mkaribishe Kristo kwa jamii yako, mkaribishe Kristo katika mambo yote. If there is anything hard that you are going through, then first of all, think about God. If there is something that is hitting you, think about God. Sometimes tunaweza kukaa tukifikiria our savior is the political people, but they are not our savior. Because sometimes even if it means go to street, ukimbie, ukirudi nyumbani kwako utakula nini? What will you eat at the end of the day? Na wale pengine mlikuwa nao, wengine hata mnaona wakienda even marching on the street wanaenda na magari. They are ready to get in the vehicle if anything happens. Lakini wewe uko nje peke yako. So meaning that no one will die for you, but Christ died because of our sins. Christ was ready to be crucified because of our sins. So think about Jesus. Pray and accept Jesus in your life so that Jesus can be part and parcel of your life. And once you accept that, my brother or my sister, God is going to minister to you. So it is important tukaweze kumkaribisha Kristo na tukaweze kumruhusu akanene pamoja nasi. Let's pray. Father, Lord Jesus, I say thank you because you are good. I pray this hour the Lord, all the people and all the listeners who have listened to these preachings, Lord, you cover them with your precious blood of Jesus. I pray and break every power of darkness, the works of the devil upon their lives and anything that is disturbing them in their minds, Lord. Now today I want to pray that, Father, you set them free from powers of darkness, from works of the devil. You become Lord in their lives and you teach them your ways in everything that they undertake. I say thank you because you are good. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.